Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, Yesu sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambayo Mungu umetupa tena, umetuwezesha. Asante kwa ajili ya upendo wako na neema yako. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, e Mungu. Kila siku Bwana unatupa nafasi nyingine tena za kuja mbele zako. Asante hata kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupa nafasi kuweza tena kujumuika mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya ufalme wako, ili Mungu tujadili yale mambo ambayo yatatukumbusha, yatatuelimisha, yatatufundisha, ili nasi tuenende katika kusudi lako ambalo Mungu ungependa tuenende siku zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. E Mungu, nasema asante kwa kuwa Mungu umeweka hazina kubwa ndani yangu, nami ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa. Ninaomba uniongoze katika somo hili ya Bwana, unitie nguvu, ushike kinywa changu nami ya Bwana unipe kunena sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, karibu ungana nasi wakati huu e Bwana. Roho Mtakatifu, ukaseme nami, ukanijalie kunena, kufundisha sawa sawa na mapenzi yako, vile ambavyo Mungu amekusudia niseme, nifundishe katika majira na nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wa Bwana, tawala mahali hapa, tawala wakati huu. Ninakualika, ingia ndani yetu, ingia ndani yangu, ingia ndani ya mtazamaji na msikilizaji, ukamsaidie kuelewa na ukamfunulie yale yote ambayo yatakuwa ni mapenzi yako, ili akapate kuelewa na maandiko, akapate kuelewa ujumbe na somo hili ya Bwana likawe baraka katika maisha ya kila anayesikia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, popote pale unaponitazama na unaposikia sauti hii. Mungu akubariki sana kwa kuwa miongoni mwa wale ambao wanakwenda kupokea neema hii, kupokea somo hili. Na tafadhali fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna kitu Mungu anataka kugusa, kukufundisha, kukufunulia katika majira haya na nyakati ambazo tunaishi. Kama ndo kwanza unatazama video hii, tafadhali usiache kulike, kusubscribe channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video hii ama neno subscribe, ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa channel hii, ili pale ambapo tunaweka vipindi na masomo mbalimbali, basi usipitwe, uwe wa kwanza kupewa ujumbe, kutaarifiwa. Na Mungu akubariki sana. Lakini pia usiache kushare linki ya video hii na video nyinginezo. Share kwa watu kadri uwezavyo, na Mungu akubariki kwa jitihada wa kusapoti huduma hii ili kazi ya Mungu isonge mbele. Na siku ya leo nina somo ambalo linasema Maisha ya siku za mwisho. Maisha ya siku za mwisho. Kama utakuwa ni mchunguzi ama mdadisi, utakubaliana na mimi ya kwamba maisha tunayoishi katika majira na nyakati hizi kwa asilimia kubwa sana yamebadilika ukilinganisha na maisha ya miaka 20, 30 ambayo imepita. Ukiangalia namna ya watu waliishi katika miaka ya 80, 70, miaka ya 90 na miaka ya kuanzia 2010, 2015, 20 kuja juu, ni wazi ya kwamba kwa kiasi kikubwa sana yamebadilika, iwe upande wa kiroho ama upande wa kimwili, kwa maana kila sehemu kuna mabadiliko ya teknolojia, mitindo, fasheni, vitu vingi sana vigeni vipya tunaweza kuviona katika nyakati hizi ambavyo katika majira ama karne zilizopita havikuwepo. Na unaweza kawa unajiuliza vitu hivi vimetoka wapi? Kila sehemu kuna mambo mapya. Magonjwa tunaona ya ajabu kila siku yanainuka, leo ugonjwa huu, kesho ule. Kumekuwa na shida nyingi, maisha yamebadilika, yamekuwa magumu, watu wanalia. Lakini tusemaje? Mungu anasema nini? Lakini hayo yote ni maisha na ni nyakati ambazo Mungu mwenyewe alishasema. Watumishi wake kadha wa kadha katika Biblia walishatabiri siku za mwisho zitakuwaje, majira karibia ya unyakuo, Yesu kurudi, kutakuwa na ishara gani? Yesu mwenyewe alishazitoa dalili za kuja kwake, alishaziongea. Kwa hiyo kama mtu wa kiroho unatakiwa utambue majira na nyakati ambazo unaishi. Majira na nyakati ambazo unaishi ni nyakati gani na ni majira gani? Kuna mambo gani yanakaribia kutokea? Kama mtu wa Mungu lazima utambue vitu kama hivyo. Usiishi tu kwamba unaamka, unafanya kazi, unalala, unaamka, unafanya kazi, unalala. Lazima ujue kesho yako kuna nini. Lazima ujue katika majira haya kuna nini na majira yanakutaka ufanye kitu gani. Unapoangalia katika makanisa, katika huduma za nyakati hizi ambazo tunaishi miaka hii ya kuanzia 2020 kuja juu, kuanzia 2015 kupanda juu mpaka sasa, idadi ya huduma nyingi sana zinainuka, makanisa mengi yanaanzishwa kila sehemu. Kila mtu saizi ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu anataka awe na kanisa, kwa sababu katika majira haya adui ama shetani amewainua watu wengi sana ambao wameingia kwenye injili, wameingia kuharibu wateule wa Mungu kwa njia ya vivuli vya watumishi wa Mungu. Adui ameinua watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba akija kwa mfumo wa mganga wa kienyeji, kuna mlokole mmoja hatampata, lakini akija kwa njia ya kivuli cha kusema nabii ama mtume ama mchungaji, sijui mwinjilisti, mwalimu, Basi kuna huyu mlokole ambaye hana macho ya kuona vizuri, nitamkamata, nitampata. Kwa hiyo adui amekuja na mbinu mpya katika majira haya. Sio tu kwamba atawapata kwa mganga, lakini amejifanya kuwa wale watu ambao amewainua kuwa ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe wanamtumikia yeye. Na sio wote, ni baadhi ambao adui anawatumia. Na sio kwamba anawatumia kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ni majira ambayo yalishatabiriwa. Kuna vitu tayari Mungu alishavitamka ya kwamba kuna majira itafika kutakuwa na hivi na hivi na vile. Kwa hiyo wateule wengi Biblia inasema watapotea. Kwa nini wanapotea? Kwa sababu adui anacheza na akili za watu. Anaangalia hawa watu wanataka nini na mimi nifanye nini ili kuweza kuwapata. Kwa sababu Ufunuo 12 Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa kuwa Ibilisi ameshuka duniani akiwa na hasira nyingi, kwa maana akitambua ya kwamba ana wakati mchache. Wakati upi? Wa kwenda katika lile ziwa la moto ambayo ni hukumu ambayo alipewa. Kwa hiyo shetani yeye hataki kushuka kwenye lile ziwa la moto peke yake. Kwa hiyo anafanya jitihada sana kuhakikisha anakwenda na watu wengi sana. Hivyo unajua shetani anatamani hata dunia nzima ipotee kama yeye ambavyo alipotea. Yaani shetani anapoona mtu anaokolewa, anaokoka, anampokea Yesu, huwa anachukia sana, anahuzunika kupita kiasi, kwa sababu hataki hata mtu aokolewe. Anatamani kuona dunia nzima ikifuatana na yeye. Kwa hiyo mteule wa Mungu lazima uwe macho, ujue nyakati kwamba zimebadilika. Na ukiangalia katika kile kitabu cha Luka, sura ile ya 22 na mstari wa 35 na wa 36, Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema maneno haya, mstari wa 35 akisema, akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema, la. Mstari wa 36 anasema, akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue. Naye asiye na upanga auze joo yake akanunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kitu gani? Yesu anajaribu kuelezea kwamba kuna majira ambayo yameshabadilika, na kama endapo msipokuwa makini, msipokuwa na macho ya kuona na kutambua, msipokuwa na ufahamu wa kugundua kwamba majira yamebadilika, basi mtateseka sana. Kwa nini? Kwa sababu anawauliza, mwanzo nilipowatuma, je, mlikuwa na mfuko wala mkoba wala viatu? Je, mlipungukiwa na kitu? Wanasema hapana, hatukupungukiwa. Inamaanisha kukuwa na nyakati ambazo wanaondoka kama walivyo, wakifika mahali watapewa chakula, kama ni nguo watapewa nyingine watavaa, kama ni viatu watapewa, kama vimechakaa watapewa na watu. Watahudumiwa kila kitu ambacho wanahitaji na hakuna ambacho kitapunguka.
Hawana fedha wala kitu gani, lakini wanahudumiwa kila kitu ambacho wanakitaka. Lakini Yesu anasema saizi majira yamebadilika, mwenye mfuko na uchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga auze joo yake. Yaani kwa maana ya miaka hiyo walikuwa wanavaa hizi aina za nguo. Kwa majira yetu unaweza ukasema avue suti yake akauze, anunue upanga, auze koti lake, auze shati lake, auze suruali, akanunue upanga, kwa sababu ni mavazi ambayo tunavaa sisi. Uza nguo hizo nazo ukanunua, hakikisha una upanga mkononi. Na unaposoma katika huo mstari Yesu anasema uuze joo ukanunue upanga. Haimaanishi watu tuanze kutembea na mapanga katika majira haya, kwamba unamkuta mtu anatembea na upanga, ukimuuliza vipi, anasema Bwana, imeandikwa asiye na upanga katika majira haya akauze nguo yake anunue, awe na upanga. Haina maana tuanze kutembea na mapanga, lakini Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia, kuwafundisha kwamba majira haya yamebadilika. Mwanzo mtumishi ama mtu wa Mungu unaweza ukaenda mahali katika mji, ukaenda ugenini, ukaenda kufanya kazi fulani, ukaenda kwenye huduma na watu wakuhudumia vizuri, ukapewa kile unachotaka. Lakini katika majira haya lazima ujiongeze, uwe mkali, ongeza ukali. Tunajua kabisa upanga una makali, upanga unatumika kukata vitu. Kwa hiyo katika majira haya na nyakati tunazoishi, haitakiwi sana mtu uwe mnyenyekevu kupita kiasi, haitakiwi uwe mpole kupita kiasi, kwamba ukazania wale wachungaji wa miaka ile basi vile ndo inatakiwa kuwa mtumishi. Lazima tutofautishe utumishi wa miaka ya kale na utumishi wa miaka wa siku za mwisho. Lazima kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu utumishi wa miaka ile ulikuwa ni rahisi sana. Watumishi kwanza waliheshimiwa, lakini katika kizazi na majira tulionayo, heshima ya mtumishi wa Mungu, ya mtu wa Mungu imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akafika point akasema wewe hauna lolote, kama Biblia na mimi naijua, kama kusoma neno na mimi nasoma, kama kuhubiri hata mimi naweza kuhubiri, kwa hiyo wewe haunitishi chochote. Kwa hiyo watu wamekuwa ni jeuri kupita kiasi. Kama mchungaji, endapo utakuwa na wewe unawaendekeza na wanyenyekea kwamba uchungaji ni kunyenyekea, utumishi ni kunyenyekea, basi tambua kwamba majira yamebadilika. Vichwa vya watu vya miaka ya kale na miaka hii na miaka ambayo tunaishi sasa, mambo yamebadilika sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Basi tuangalie katika maandiko mengine, tuangalie Biblia inasemaje katika majira na nyakati ambazo tunaishi. Ukisoma katika Yeremia sura ya 29, Yeremia 29 na ule mstari wa 8, Biblia inasema, maana Bwana majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Mstari wa 9 anasema, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana.
Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Kwa hiki ndicho ambacho nimekuwa nikisema tokea mwanzo, ya kwamba Shetani ameinua watumishi wengi ambao wanatumia kivuli cha mtumishi fulani kwamba yeye ni nabii wa Mungu, yeye ni mchungaji, yeye ni mtume, yeye ni mwinjilisti, yeye ni mwalimu. Na anafika pointi mtu anasema mimi ni mtume na nabii fulani, mimi ni mtume na nabii fulani. Lakini ukiangalia katika Biblia kitu hicho hakipo. Wito wa Mungu ni mmoja, nyingine ni karama. Huwezi ukasema wewe mwenyewe ni nabii, wewe mwenyewe ni mtume, wewe mwenyewe ni mchungaji, kila kitu ni wewe, vyote unaviweza. Hapana, Mungu aligawa karama, aligawa wito, kila mtu na wito wake. Huwezi ukasema mimi ni mtume na nabii kwa pamoja, kwamba una wito, umeitwa sehemu mbili mbili zote. Haiwezekani mtu mmoja kutumika sehemu mbili. Japo tunasema ya kwamba unaweza kawa ni nabii ambao ni wito mkuu, lakini ukawa na karama ndani yako, ikiwemo karama labda karama ya ualimu, karama labda ya utume, karama ya uchungaji. Hizo zinakuwa ni karama ambazo zimeambatana na wito mkuu ambao ni unabii. Ama unaweza kumkuta ni mtume. Mtume ni wito mkuu, lakini akawa na karama ya unabii ndani yake. Sasa haimaanishi kwa sababu una karama ya unabii basi na wewe ujiite nabii, kwamba ujiite wewe mimi ni mtume, mimi ni nabii kwa pamoja. Hapana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lazima tujue kutofautisha, kuna wito mkuu na kuna hizi nyingine zinakuwa ni karama. Sasa usiinue karama ikawa ndio wito, kwamba Mungu amekuita kote kote, wewe upo, wewe upo. Hapana. Kwa hiyo Yeremia anasema katika sura ya 29 mstari wa 9 kwamba Mungu anasema, kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma. Kwa hiyo anamaanisha nini? Kwamba kuna watu watakuja kwenu wakijifanya kuwa ni manabii wa Mungu, wakijifanya ni watumishi wa Mungu, kwamba ni wachungaji, ni mitume, ni nani, wakiwaambia maneno ya uongo, lakini Mungu anakana, anasema mimi sijawatuma. Utasikia mtu akisema, Bwana ninaona 1 2 3, ninaona katika ulimwengu wa roho kumefanya hivi na hivi, lakini Mungu hajamtuma mtu huyo. Anasema Bwana anasema, Bwana anasema hivi na hivi, Bwana ananionyesha kuna hiki na hiki na hiki. Toa shilingi kadhaa, utakombolewa, utafunguliwa. Toa kiasi kadhaa, utabarikiwa, utainuliwa. Lakini Mungu anasema hao sijamtuma mimi, sijamtuma hao watu, sijawatuma. Kwa maanisha katikati ya watumishi ambao wana makanisa, wengine wana huduma, wanatumika tukijua ya kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu anasema hao watu sijawatuma mimi. Yamkini kuna mwingine ambaye amewatuma. Kama sio Mungu amewatuma, basi ujue ya kwamba ni shetani ambaye amewatuma watu hao, lakini wameingia kwenye utumishi wakianzisha makanisa, wakianzisha huduma kwa jina la mtumishi wa Mungu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana na Mungu atufungue macho sana katika nyakati ambazo tunaishi, kwa sababu ni nyakati za hatari sana endapo usipokuwa na Mungu na usipotambua majira ambayo unaishi yapoje. Na tukiangalia katika kitabu kile cha Mathayo 24, Mathayo 24 mstari ule wa 24, Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, unaposoma mstari huu lazima utambue na uelewe ya kwamba adui katika majira haya anahangaika sana kuhakikisha wateule wa Mungu, watakatifu wa Mungu, watu wa Mungu ambao wamepewa kurithi ufalme wa Mungu, kurithi uzima wa milele, anahakikisha ya kwamba wanatoka katika system ya Mungu na wanaingia kuungana pamoja na yeye. Kwa shetani anawinda wateule wa Mungu sio kawaida. Yanaposema nampenda Yesu, umetangaza vita na shetani. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo unaweza kaona katika majira haya kuna vituko vingi sana katika makanisa mbalimbali, na kama ni mfuatiliaji utakuwa baadhi umeshaanza kuelewa napoongea vituko, maajabu mengi yanafanyika ambayo sio ya Mungu. Kipima kibiblia, shuhuda za uongo za kitapeli, shuhuda ambazo za kutunga, shuhuda za kununuliwa, kupangwa, ni vitu vya ajabu ambavyo vinatokea katika makanisa ya miaka hii ambayo tunaishi. Kwa hiyo adui anasema, adui anajua ya kwamba watu hawa hawana hela, uchumi unasumbua, watu hawa ni wagonjwa, ngoje nije na ishara kubwa na maajabu, miujiza mingi, ili wapate kuamini ya kwamba huyu ni Mungu ambaye anatenda. Lakini kumbe sio Mungu. Kwa anajua hawa wateule nitawapata kupitia miujiza, kwa sababu anajua kwa waganga wa kienyeji hawawezi kwenda, ila wakisikia kanisa fulani linatoa miujiza hivi na hivi, uponyaji, ukombozi, basi atakimbilia akiamini ya kwamba pale pana Mungu mwenye nguvu. Na kwa sababu wanaamini hakuna linaloshindikana mbele za Mungu, anajua kwa hakika huyu anatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa. Na utasikia katika matangazo yao ya kwamba huyu ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana kutenda ishara na miujiza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo karibuni sana watu. Kwa watu wanaleweshwa na ile miujiza, wakishaona miujiza mikubwa inatendeka wanajua basi hapa pana Mungu. Kumbe tunashindwa kufahamu ya kwamba si kila kanisa kubwa, si kila kusanyiko kubwa basi lina Mungu. Mengine wanasema kwamba yamkini ni kundi kubwa la kondoo ambao wamepotea, hawajui pa kwenda. Kwa hiyo usione kwamba watu wamekusanyika sana kwa jua basi hapa pana Mungu, huyu mtu ana nguvu nyingi za Mungu. Kumbe yamkini ni watu ambao wamefungwa, wamepofushwa macho, hawaoni tena. Kwa wanalizika na mahali ambapo wamekaa, hawashtuki ya kwamba hapa si sehemu salama wala si sehemu sahihi. Adui amepofusha macho yao, adui amepofusha macho ya wateule wengi sana. Na kuna wengine leo hauwezi ukamtoa kwa mtumishi fulani, hata umseme vibaya mtumishi huyo hawezi akakuelewa, bado ataendelea kwenda kwenye ibada zake. Kwa nini? Kwa sababu wamepofushwa, wamepofushwa, hawawezi kuona. Wao wamelizika, hata umwambie vipi, umshauri vipi, hawezi kukuelewa. Fikra zao zimepofushwa, macho yao hayaoni tena. Wanaamini pale pana Mungu, ndio maana mambo makubwa yanatendeka, kumbe ni shetani yupo kazini akijaribu kutafuta namna ya kuwakamata wateule wengi wa Mungu ili waweze kuangamia. Kwa nini inakuwa ni tatizo kwa mtu kwenda kwenye kanisa ambalo mtumishi wake ni anamtumikia shetani kwa kivuli cha mtumishi wa Mungu. Mtu mmoja anaweza ikamsumbua kwamba mbona mimi naenda pale, kwani mimi namwabudu shetani? Kama yeye ni mtumishi anamwabudu shetani atajua mwenyewe, lakini mimi naenda pale kanisani namwabudu Mungu. Mtu wa Mungu lazima utambue ya kwamba Mathayo 24 mstari wa 28, Mathayo 24 mstari wa 28, Biblia inasema kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Popote palipo na mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Kwa hiyo mzoga ni nini? Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema popote palipo na nguvu za giza, popote palipo na nguvu za giza, tegemea kwamba kuna nguvu za giza nyingine zitavutwa kuja eneo hilo, kwa sababu kuna kitu chao kinang'aa hilo eneo. Na popote palipo na nguvu ya Mungu itavuta vitu vya Mungu. Hiyo ni tafsiri rahisi sana. Ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, basi kuna vitu vya Mungu utavivuta, vitaingia automatiki katika maisha yako, kwa sababu umebeba nguvu ya Mungu. Kwa mfano, unatembea katika utakatifu, unatembea katika kweli ya Mungu. Kuna malaika lazima tegemea watakuwa karibu na wewe, watakuwa wakipenda. Unapoanza ibada wanakuja, kwa sababu kuna kitu kizuri cha Mungu ndani yako kinawavuta. Kuna karama utakuta zinainuka ghafla, kwa sababu kuna zinavutwa na ile nguvu iliyo ndani yako. Lakini kama mtu ana mapepo, tegemea kuna mapepo mengine yatavutwa, kwa sababu yataona kuna wenzetu wanaishi sehemu fulani, ngoja na sisi twende. Kwa hiyo huwezi ukasema upo kwenye kanisa la mtumishi wa uongo, kanisa la kishetani, na ukasema upo salama kwa sababu wewe haumwabudu yule mwenye kanisa, kwa sababu unamwabudu Mungu wa mbinguni. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ukikosea ukaingia kwenye kanisa la nguvu za giza, tambua ya kwamba na wewe umefungamanishwa na ile agano la ile madhabahu unayotoa sadaka, kwa sababu sadaka zako zinakuunganisha, zinakuungamanisha na nguvu ya giza ya katika ile eneo. Sadaka unazotoa katika hiyo madhabahu zinakuunganisha na shetani, kama vile sadaka tunazotoa kwa Mungu katika madhabahu za Mungu zinatuunganisha sisi na Mungu. Biblia inasema katika Ufunuo kwamba roho za wanadamu zinakaa chini ya madhabahu. Kwa maanisha unavyotoa sadaka kwenye madhabahu ya kishetani, unajiuza mwenyewe kwa shetani, umeuza nafsi yako kwa shetani. Na unavyotoa sadaka katika madhabahu ya Mungu mwenye nguvu, tambua kwamba umeiweka roho yako katika mikono ya Mungu, na hivyo utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika majira haya na nyakati hizi, wengi ambacho kitu kinawatesa ni roho za asili, roho za asili. Na nitakupa mfano mmoja. Hivi karibuni nimekuwa nikimwona mtumishi mmoja, sitamtaja, na yeye anasema anaamini katika kuchinja, kutoa kafara, kuchinja wanyama. Lakini yeye ametoka katika dini nyingine, amekuja kwenye Ukristo akisema kwamba Mungu alimtokea hivi na hivi, alimuita. Kwa hiyo anafundisha watu hauwezi kufanikiwa bila kuchinja wanyama. Ibrahimu alichinja, sijui nani alichinja. Kuna kuta yule ametoka kwenye asili, kwa sababu dini yake ya mwanzo ilikuwa inafanya vitu hivyo vya kuchinja. Ameingia kwenye imani ya Kikristo, amekuja na ile asili yake, hajataka kuiacha.
Akiwaaminisha watu kupitia Biblia, kwa sababu mwanzo alikuwa atumie Biblia kwenye dini yake. Kwa ameingia kwenye Ukristo, ametafuta mahali pa kusimamia ili ahalalishe kile kitu alichotoka nacho kwake. Kwa anawaaminisha na watu wa Kristo kwamba kuchinja katika majira haya si kitu kibaya. Lakini Biblia inasemaje? Mungu anasemaje katika majira haya? Hakuna tena kuchinja mnyama kwa Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu damu pekee ambayo ishamwagika ni damu ya Yesu ambayo iliua kafara zote, iliondoa kafara zote. Damu ya Yesu ilikuja na ikaondoa kafara zote. Kwa hiyo hatutakiwi tena kuchinja, sijui sadaka za kuteketeza, sijui sadaka gani. Damu ya Yesu ilimaliza kila kitu. Kwa popote ambapo panahitaji kuchinja, panahitaji kafara, katika majira yetu ya Agano Jipya tunaitia damu ya Yesu, tunaitia damu ya Yesu, tunaitia damu ya Yesu. Hatuhitaji tena kuchinja. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Na kwa kipekee naweza kushare nawe kitu hiki ambacho binafsi Mungu alinifunulia siku moja iliyokusudiwa. Na katika yale maono nikaona watumishi wawili wote wanagombaniana. Mmoja anasema njoo kwangu, mwingine anasema njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Ni watumishi, ni manabii wakubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na sitawataja kwa majina. Na walivyokuwa wanagombana, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Na nikamuuliza Mungu, unamfahamu huyu mtu? Sijui kwa nini niliuliza, lakini automatic nikajikuta nauliza, unamfahamu huyu? Unamfahamu huyu? Jibu ambalo nilipewa, Mungu akasema siwafahamu. Simple tu like that. Na nikauliza mara pili, nikasema kweli humjui huyu? Kweli hamfahamu huyu mtu? Akakaza akasema simjui, simfahamu na siwafahamu hao. Ilinisumbua na ilinipa shida sana, kwa sababu niliamini ya kwamba hawa watu atakuwa anawafahamu, na nilitaka nimuulize zaidi juu ya hawa watu. Sasa kwa sababu ameniambia hawafahamu, hawajui, kwa nikashindwa hata kuendelea kuuliza. Kwa kile kitu nilivyotoka katika yale maono kilinisumbua sana. Inawezekanaje huyu mtu hamfahamu? Mungu anasema hamfahamu. Lakini baadaye nikaja gundua kwamba hawa watu Mungu anasema hawafahamu ni kwa sababu katika listi ya watu walio katika ufalme wa Mungu hawa watu hawamo. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu hawa watu hawatambuliki. Hawa watumishi katika ufalme wa Mungu hawamo kabisa. Ndio maana Mungu anasema siwafahamu hivyo kabisa, na sikutegemea kupewa jibu la namna hiyo. Mungu anasema siwafahamu. Sentence moja tu hivyo, siwafahamu. Ni tuseme neno moja, siwafahamu. Naweza kweli haufahamu, hamfahamu huyu fulani? Anasema simfahamu. Kwa hiyo point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba kuna wengi kama mimi niliweza kuona hao wawili. Mi binafsi, achana ile ya kusikia, mi binafsi moja kwa moja hao watu kwenye ufalme wa Mungu hawamo. Kwa hiyo inamaanisha kuna wengi zaidi ambao katika ufalme wa Mungu hawamo, lakini sisi katika macho ya nyama tunaona ya kwamba yule ni mtumishi wa Mungu, yule ana upako mwingi, yule ana nguvu nyingi sana.
Lakini kumbe katika ufalme wa Mungu hayupo. Kama hayupo kwa ufalme wa Mungu, inamaanisha yupo kwenye ufalme wa giza. Sasa usipokuwa makini na usipokuwa mwangalifu, utapotea, utaangamia. Kwa sababu Biblia inasema, Yesu anasema watainuka makristo wa uongo na manabii wa uongo ili wafanye kuwapoteza wateule. Yaani wateule wa Mungu wapotee kwa sababu ya hao watu wa uongo ambao adui anawainua. Na wengine sio kwamba shetani amewainua, wengine ni tamaa zao tu, tamaa za fedha, tamaa za mali. Anajikuta ya kwamba anajiita mi fulani, na ili apate fedha, kwa sababu yeye sio nabii, yeye sio mwonaji, basi anaita watu, anawapanga, basi nyinyi mtaenda kushuhudia hivi na hivi na hivi, ili kupitia shuhuda zenu wale watu washawishike, waone huyu Mungu wa fulani huyu ni Mungu hatari sana, anatenda mambo ya ajabu, amemponya mpaka fulani, amefanya hivi na hivi. Kwa zile zote ni janja janja ambazo zinawapoteza wateule, zinawaaminisha wateule kwamba hii ni njia salama, hii ni njia ya kwenda mbinguni, hii ni njia ya utakatifu, lakini kumbe wanapelekwa kuzimu pasipo wao kujua. Kwa adui kazi yake sio kwamba wewe utende dhambi. Adui anachotaka wewe ni kwamba uende motoni, na kwamba anajaribu kujificha sana katika makanisa, na sio tu katika makanisa, hata waimbaji wengine wa nyimbo za Injili. Katika majira haya kila sehemu pamechafuka, pameharibika, sio tu makanisa, kila sehemu, kila sehemu kuna matatizo, na adui amejificha sana, hataki tujue kwamba yupo kazini. Shetani anataka yale yote ambayo yanatendeka tuamini ya kwamba ni Mungu ndo anayafanya, sio yeye. Kwa mkishaamini kwamba ni Mungu anafanya, kwa mtakimbilia ile miujiza, kumbe ni yeye amejificha ndani ya hiyo miujiza. Nguvu inatumika sio nguvu ya Mungu. Watu leo nakuta hata kabla hajakugusa umeshaanguka. Unajiuliza, huu ni upako wa aina gani ambao akitamka neno fulani kanisa zima linaanguka, nusu nzima ya kanisa wako chini. Unajiuliza, Yesu hakuwahi kupanga sadaka, lakini leo mtu anakwambia Bwana anasema toa kiasi kadhaa utabarikiwa, toa shilingi kadhaa utainuliwa. Je, kama sina, inamaanisha hiyo baraka niikose ama hicho kitu nikikose? Hapana, sio kanuni ya Mungu. Yesu anasema hakika huyu mjane ametoa zaidi kuliko wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ametoa kila kitu ambacho hata yeye alihitaji, lakini nyinyi wengine mmetoa ziada tu. Kwa hiyo nasema huyu mwanamke ametoa zaidi kuliko nyinyi nyote. Haijalishi ametoa senti 2, lakini ametoa kuliko aliotoa mamilioni. Sasa leo ukisema nitoe milioni 1 wakati na shilingi 200 mfukoni, utakuwa unanionea sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii kiasi cha fedha, kiasi cha mali ulizotoa. Mungu anaangalia imani iliyobeba sadaka, imani iliyobeba sadaka, imani iliyobeba sadaka. Anaangalia hata kipato cha huyo mtu. Je, hii sadaka ametoa kwa moyo wote? Ametoa japokuwa alikuwa na yeye anahitaji. Sasa wewe una milioni 10, unatoa shilingi 500 sadaka, na unategemea Mungu anyamaze alizike, wakati kuna mwingine pale alikuwa na shilingi 100 ametoa yote, amebakiwa hana hela.
Kwa anakuja mtu anasema mbona shilingi 100 ni ndogo, ongeza utoe kama wengine. Na unafika makanisa mengine wanasema mtu mzima hutakiwi kutoa shilingi 500, unatakiwa kutoa kuanzia 1000 kupanda juu. Kwa wanapanga sadaka lakini hawaangalii kipato cha mtu. Kuna mwingine hata hiyo 1000 anaweza akala siku mbili tatu. Hiyo 1000 anaweza kuipata kwake ni kwa shida sana, na wakati mwingine asipate kabisa. Kwa hiyo unamfungia huyu mtu ashindwe kutembea na Mungu vizuri, kwa sababu angepewa uhuru angetoa alicho nacho na Mungu angezidi kumuinua, na siku nyingine angetoa zaidi na zaidi. Lakini unamlazimisha atoe kila kitu, lakini imani hana. Kwa anatoa kutimiza sheria, kutimiza agizo la mchungaji na abarikiwe. Kunakuta watu wengi katika majira haya wanaishia kwenye umaskini wakiamini ya kwamba nikitoa sadaka nayo umma basi nitabarikiwa, lakini anatoa hana imani. Anatoa kwa kulazimishwa, anatoa kwa kushurutishwa kwamba wewe mbona hujatoa? Wewe, wengine wanafuatiliwa mpaka nyumbani kwamba hujatoa mchango fulani, hujatoa kiasi kadhaa. Unaanza kujiuliza, je, huyu mtu anatoa ni mchango wa harusi ama ni sadaka? Kwa sababu mchango wa harusi hatutegemei kwamba tutabarikiwa kupitia, ngoja nitoe huu mchango nitabarikiwa. Hapana, hapana. Kwa tunaamini ya kwamba mtu akisema natoa hii sadaka kwa Mungu, Mungu anitendee 1 2 3 kulingana na imani yake, Mungu ataangalia moyo kwanza wa yule mtu ambaye ametoa. Mungu aliangalia moyo wa Kornelio, anatoa sadaka ambazo hazina idadi, hakati tamaa, anazidi kutoa. Baadaye Mungu akaangalia moyo wa Kornelio na akamtuma malaika kwamba sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliangalia moyo wa huyu mtu anayetoa. Ametoa mara nyingi na hajakata tamaa, anazidi kutoa tu, kuna imani anayo ndani yake. Kwa hiyo ile imani, ule moyo wa Kornelio ndio uliomsimamisha Mungu katika kiti cha enzi afanye jambo kwa ajili ya huyu mtu. Sio sadaka, sio sadaka pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu haangalii tu idadi au kiasi ambacho umetoa. Kwa katika majira haya kuna vituko vingi sana ambavyo siwezi kueleza vyote, lakini mtu wa Mungu unapaswa kuwa mwangalifu sana, na unapaswa kumshirikisha Mungu sana, na unapaswa kusoma neno kwa kina sana. Ikiwezekana tafuta hata mtu ambaye atakuwa akikusaidia, ambaye unajua ya kwamba fulani huyu amenizidi katika mambo ya Mungu, basi nikae karibu yake ili anifundishe, anisaidie kunielekeza, kwa sababu sio kila mtu safari katika majira haya, sio kila unayemwona anasema Bwana Yesu asifiwe basi ameokoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna walokole na kuna wale waliookoka, ni watu wawili tofauti. Mlokole ni mtu wa dini kama walivyo wengine. Kwa usitishwe kama huyu ni mlokole, anajiita mimi ni mlokole. Shetani hatishwi na mtu anayesema mimi ni mlokole, ila shetani anatishwa na mtu ambaye ameokoka kikamilifu, ameokoka. Mlokole ni mtu wa dini, mlokole ni mtu wa dini. Kwa tunaangalia uokoke, sio uwe mlokole, uokoke kikweli kweli, na ukae mahali penye uwepo wa Mungu. Sio kila mahali ukasikia kuna maombi sehemu fulani na wewe umeenda, ukasikia kuna mkutano fulani mtu fulani anakuja na wewe umeenda. Shida na matatizo, shida na matatizo yasikufanye ukaipoteza nafsi yako katika lile ziwa liwakalo moto. Shida na matatizo ni ya dunia hii tu, yanapita, lakini jali uzima wako wa milele, jali yale maisha ya milele. Shida ya siku moja isikufanye ukaenda kuipoteza roho yako miaka na miaka, milele na milele, katika lile ziwa liwakalo moto, kwa sababu kule kuna vilio, utajuta kwamba bora ningepambana tu na shida zangu, bora tu ningetulia, ningemsubiri Mungu, ningeweka juhudi kumtafuta Mungu, yamkini Mungu angeniokoa. Lakini katika majira haya watu wengi sana ambao wanapenda vitu vya haraka, kwamba anataka kitu fulani, anataka muda huu akipate, anataka fedha mamilioni, anataka awe tajiri siku hiyo. Anaingia kubeti akiamini ya kwamba anaweza kawa tajiri kwa siku moja, kwamba amke maskini alale akiwa tajiri. Kwa anajiingiza kwenye makundi ya kipepo ambayo yanamdanganya na kumwaminisha kwamba mafanikio unaweza kuyapata kwa haraka, lakini bila kujua anaiuza nafsi yake kwa shetani pasipo yeye kujua. Yeye anajua ni michezo tu ya kawaida, yeye anajua tu ni vitu vya kawaida, lakini vinamgharimu mwisho wa siku. Adui ameleta vitu vingi sana kwa ajili ya kuwapoteza wateule wa Mungu. Ameleta mapambo ya kila aina, ameleta nguo za kila aina ambazo Biblia inakataza. Yesu anasema katika ile Luka 17 kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye anasababisha hayo makwazo yaje kwa watu wangu. Hii inamaanisha kuna nguo ambazo adui amezileta katika kizazi hiki. Mtu anaweza akasema mimi nimevaa nguo, kwani wewe inakuhusu nini? Tunaangalia, je, ile nguo ambayo umeivaa kuna mtu umeshamtia majaribuni? Kuna mdada amevaa nguo fulani ambayo mkaka akimwona tayari ameingia kwenye vishawishi, ameingia kwenye tamaa, amezini kwa mawazo. Na Yesu anasema ole wake mtu yule ambaye anasababisha hayo makwazo kwa watu wangu. Wewe ndio miongoni mwa kuwasababisha watu wakwazike, watu waingie kwenye dhambi.